Tunao taarifa kubwa nyingine inayohusu vijana wabunifu 18 wa Kitanzania ambao wamekabidhiwa hundi zenye thamani ya shilingi milioni 364, lengo kubwa likiwa ni kuwasaidia katika kuendeleza mawazo yao waliobuni ambayo moja kwa moja yanakwenda kuleta mabadiliko katika jamii. Taarifa ya Beatrice Eric inafafanua zaidi.
Akizungumza wakati wa hafla fupi ya kukabidhi hundi hizo jijini Dar es Salaam, Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Mawasiliano, Sayansi na Teknolojia John Mngodo amesema hiyo ni mara ya tatu kwa serikali ya Tanzania ikishirikiana na serikali ya Finland kukabidhi tuzo hizo.
Baadhi ya wabunifu hatukuwataja hapa, wengi mnasikia kampuni kama Max Malipo, mwanzo wake ilikuwa ni mahali kama hapa. Kwa hiyo wanafanya vitu vikubwa mno ambavyo tunavifahamu. Kwa hiyo wengine hatuhitaji hata kusema, tunaona ushahidi wa kazi ambazo zinafanywa na wabunifu wa Tanzania wenyewe hapa.
However, it is not easy being a entrepreneur. You need funds to develop idea, you need staff, you need marketing, financial planning and management.
Baadhi ya vijana waliopata tuzo hizo wamesema ubunifu wao uliangalia zaidi matatizo ama vikwazo vinavyoikumba jamii, ambapo mwanafunzi kutoka shule ya sekondari Kisutu Modesta Joseph amebuni namna ya kutatua changamoto ya usafiri wa umma hususani kwa wanafunzi.
Wanafunzi au kama sisi watoto tunakuwa tunapata haki zetu za msingi, kwa sababu kuna haki ambazo zinakuwa zinaharibiwa pale ambapo tunakuwa tunanyanyaswa.
Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, Beatrice Eric, Channel 10.